Ala udwana illa ala dhalimin. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima mwalimu wangu aliyetangulia alifundisha somo ambalo ni adhimu, somo la kumtakasa Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Kuna baadhi ya watu ambao wana maneno yanayotamka na maneno haya yanamkasirisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ako na mtoto. Kwa hiyo wetu wamefundisha somo kama hilo, na mimi itakuwa ni mwizi wa fadhila kama nitakuwa nitapita maeneo ambayo tofauti na alivyopita mwalimu wangu. Kwa hiyo itabidi na mimi nifuate nyendo zile zile mule alimopita kufundisha watu kwamba huyu Mwenyezi Mungu ambaye anastahiki kuabudiwa na viumbe vyake hana sifa ya kuwa na mtoto. Mungu amtake mtoto wa kazi gani? Yaani Mungu hana mambo ya kufanya, ahitaji mtoto. Mtoto huyu Mungu atamfanyia nini? Kwa sababu sisi wanadamu ama viumbe wengine wanahitaji watoto kwa ajili ya misaada. Yaani ukizeeka mtoto akusaidie. Mungu hana sifa ya uzee, atahitaji mtoto wa kazi gani? Mungu anahitaji nini mpaka asaidiwe na mtoto? Sifa za Mungu zimekamilika, hana upungufu. Lakini ndugu zetu wana baadhi ya maandiko wanatoa ya kuthibitisha kwamba Mungu ana mtoto, na andiko analotegemea ni moja tu, mimi sijaona lingine. Yaani katika kusoma soma kwangu sijaona andiko lingine linalothibitisha kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, sikuliona. Na andiko analolitegemea wala halimshirikishi Yesu kuwa na mtoto, kwamba ni mtoto wa Mungu, isipokuwa wao kwa imani yao kwa andiko hili ndio linathibitisha kwamba Mungu ako na mtoto na mtoto wake ni Yesu. Hebu nitoe andiko kama hili kisha tulitizame kwa mtindo wa kisomi, tuangalie andiko hili linamkusudia nani? Hebu kitabu cha Yohana
Mambo ya Yohana inasema
3:16 kama sikosei.
John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo, asante. Ndiyo, bali hebu sikiliza andiko kama hili. Andiko hili wenzetu wakija wanasema Mungu ako na mtoto, na uthibitisho wanaotoa ni andiko hili. Mimi nasema andiko hili linahitaji upasuaji wa aina yake ili liweze kufahamika na watu. Andiko linasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo jamaa zetu wakisoma andiko kama hili wanakuja kumchomeka Yesu hapo ndani kwamba andiko hili linamkusudia Yesu, lakini kwa mujibu wa andiko hili halijamtaja mtu. Andiko hili halijamtaja yeyote. Andiko linasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Aliyekuambieni hapa, aliyekusudiwa ni Yesu ni nani? Si unaona hili andiko linatakiwa tuifanyie upasuaji wa kielimu, kwa sababu Mungu hahitaji mtoto. Qur'ani sura ya 19 aya yake ya 88. Msikize Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya kauli hii ya kumnasibisha Mwenyezi Mungu kuwa ana mtoto. Msikize mwenyewe anasema nini.
19:88 inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Aha, ndiyo, Subiri hapa, kuna watu wanavishwa cheo, na cheo hiki Mungu anawaita watu ambao watatamka maneno. Anasema na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Amejifanyia mtoto. Teremka.
Aya inaendelea kusema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Teremka.
Bila shaka umeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndio. Hebu subiri, ikiwa utatamka maneno haya ya kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mungu ana mtoto, basi wewe katika ulimi wako utakuwa umetamka maneno makubwa. Tena maneno haya yanamkasirisha Mwenyezi Mungu kwa kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mungu ana mtoto. Teremka.
Inaendelea kusema zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Ndio. Ikiwa utatamka maneno hayo, hizi mbingu tunazoziona juu zinakaribia kutatuka kwa kauli hii ya kutamka kwamba Mungu ako na mtoto. Mbingu zinakuwa na hasira na wewe, zinakaribia kutatuka kwa kauli hii ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Teremka.
na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika katika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa
Ndio. Asante kwa kule kudai kwenu
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
ako na nani? Hebu subiri, Waislamu mkono juu. Tujuane mapema kwa sababu jioni naona maswali yanakuwa mengi. Leo tutoe fursa kabisa. Mimi nataka nimsalimie mtu mmoja muhimu sana. Mtu huyu ni muhimu, wacha nimwendee kabisa ili ujue Sheikh Ali kwamba kuna mtu muhimu katika eneo hili. Mimi nafika kabisa. Kaka wanakuita nani? Wanakuita nani?
Naitwa Bidu Kamau.
Si unaona sasa? Watu muhimu. Hebu simama kidogo. Watu muhimu kwa sababu kofia hii, hizi ni kofia za bei kali sana. Hebu kalia pale. Wewe Sheikh Ali, kofia hiyo huwezi nunua.
Hii hapana.
Bei yake kali.
Baba.
Yaani hiyo ukitafuta kofia hiyo unaweza lipa nyumba mwaka mzima. Bei yake hiyo. Hebu mpe kwanza chombo kinachoitwa kipaza sauti.
Anayo. Anayo baba.
Kwa Kiswahili kiko na jina lake hicho. Hebu shika kipaza sauti ndugu yangu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Yaani kuongea na maiki ndio muhimu.
Haya pia.
Na mimi pia. Kwanza mimi nakushangaa wewe sana. Ni watu wachache sana katika ardhi ama katika watu wenu hawa. Ukimsalimia kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, wengine wanasema safi, wengine wanasema poa. Sasa wewe naona umeitamka vizuri, ukasema na wewe pia. Na shukuru, na mimi naomba amani ya Mwenyezi Mungu iwe na mimi pia. Umesema unaitwa nani ndugu yangu? Tumia kipaza sauti.
Kirubi Kamau.
Kamau, asante sana. Kwanza Kamau, mimi nikukaribishe katika mkutano wetu. Jisikie uko nyumbani. Hapa tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa hekima na mawaidha mazuri. Ni makosa kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kutukanana ama kuongea maneno ambayo yatamuudhi Mwenyezi Mungu. Wacha nikuonyeshe hilo kwanza katika Qur'ani sura ya 16 aya yake ya 125. Nikuonyeshe mipaka ambayo tumewekewa na Mwenyezi Mungu katika kazi hii ya dawa.
16 125 inasema
16 125. Kuna mtu amenyosha mkono sana.
125.
Sijamuelewa pia na yeye. Hebu kwanza sema aya tuone. Ndio.
Waite watu katika njia ya Mola wako
Hebu Mungu anatuambia tuwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Teremka.
kwa hikma na mawaidha mema,
Kisha tukiwaita tutumie hekima, na baada ya kutumia hekima nyingi pia mawaidha yetu yawe mawaidha mema. Sogea mbele yangu, rudi upande huu, maana nyinyi mna hatari nyinyi. Kaa kando, teremka sasa.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Ikiwa itatokea kujadiliana, basi tutumie mjadala ambao ni bora zaidi. Teremka.
sio kwa kutukana wao
Itakuwa makosa kumtukana mtu
au kutukana dini yao.
au kutukana dini yao. Teremka.
Kwa njia hii
Kwa njia hizi mbili ukizitumia
huwezi kumvuta mtu
huwezi kumvuta mtu. Hebu mpe mic.
anaye.
Umesikia Qur'ani ndugu yangu?
Ya, nasikia.
Kwa hiyo kuna mipaka sisi tumewekewa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa tutazungumza na watu maneno ya dini, itakuwa makosa kumtukana mtu, si kweli?
Hapo ni kweli.
ama kutukana dini yake, si ni kweli?
Hapo ni kweli.
Kwa njia hizi mbili zikitumika, hatuwezi kumvuta mtu katika Uislamu. Ndio maana tunatakiwa tuzungumze maneno mazuri. Umenielewa ndugu yangu?
Hapo nakuelewa.
E bwana, mimi nataka nikuulize swali. Tangia tumeweka mkutano huu wetu huu, leo ni siku ya pili. Ushasikia tukitukana mtu au kutukana dini ya mtu?
Hakuna.
Kwa sababu tunazingatia ile sheria Mwenyezi Mungu ametuwekea.
Hapo ni
Mimi nataka nikupe fursa Kamau ya kuuliza swali. Labda uko na swali lolote la kidini kutuuliza swali.
mimi hizo that knowledge. Hizi na swali ya
Huna swali yoyote ya kuuliza kabisa?
nimeridhika.
Asante sana.
Hao ni kweli kabisa ya mambo.
Maneno ni ya kweli, si ni kweli?
Ni kweli.
Asante sana.
Kama mimi natoka kwa kazi na kuja kusikia hii.
Maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwanza nikupongeze sana na kupongeza kwa hilo, lakini kuna mahali mimi sijapaelewa.
Ya.
3:16 Yohana, hapo ndio sijapaelewa vizuri.
John 3:16.
Ndio,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ndio, teremka. Hebu mpe Kamau sasa.
Amina.
Kamau, andiko hilo wewe unalijua kabisa?
Naijua. Eh.
Mimi naona hulijui hilo.
Mimi najua kwa sababu nataka kutoa pande ile.
Unataka kutoka pande ile na uingie pande nyingine.
Niwachane na mwana wa Damathio pande nyingine.
Qur'ani sura ya 3 aya 85.
Sasa ni udanganyifu, lakini baadaye kuna ukweli.
3:85 Qur'ani. Yaani mimi Kamau nijue. 85 Qur'ani.
3:85 inasema, Allahu Akbar.
Ndio.
85 inasema, ndio hii baba ninaye, angalia vizuri ndugu yangu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Mungu anasema anayetaka dini isiyo ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
dini hiyo haitokubaliwa kwake. Kwa nini?
naye akhira
Naye siku ya mwisho,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
hebu mpe, uko na maiki Kamau?
Anayo
Niko naye.
Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitofanyaje?
Ya. Nataka dini si ya Kiislamu.
Haitafanyaje? Hebu rudia tena mwalimu wangu. Anasema hiyo imempita. Twende mwalimu wangu. 3:85.
inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira
Ndio. Na ndio. Naye siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Hebu mpe Kamau.
Anayo.
Mungu anasema ikiwa mtu anataka dini ambayo si ya Kiislamu, Mungu anasema haitofanyaje?
Ha? Ha? Yo. Hata faulu. Haikubaliki.
Haitokubalika.
Yaani ya faulu.
Naye siku ya mwisho atakuwa katika watu gani?
Yo. Wenye hasara.
Wenye hasara.
Yeah.
Mimi Kamau, mimi najua wewe ni mfanyabiashara, si kweli?
Yo.
Ukifanya biashara watarajia faida ama hasara?
Yo. Natarajia faida.
Unaona bana, lazima faida upatikane ili maisha isonge, si ni kweli? Sasa ili upate faida siku ya mwisho itabidi uende na dini gani?
Ya. Dini yake na Mwenyezi Mungu sio dini. Yeye na dini na Mwenyezi Mungu.
Kwani dini haikubaliki?
Dini ikubariki lakini Mwenyezi Mungu aniongoza.
Unaamini Biblia kabisa?
Naamini Biblia. Kabisa.
4:6 Ayubu ama 6:4 Ayubu anasema mimi naamini Mungu, dini naweka mbali. Ayubu
Ayubu 6:4.
6:4 Ayubu, Agano la Kale.
Agano la Kale.
Mwalimu wangu Kamau, nikuonyeshe kitu kidogo hapa.
Ayubu
Leo tuko wengi, nichukue muda mchache.
kabisa.
Ndiyo,
Ayubu, Zaburi, Ayubu. Sawa.
Ayubu
Asante sana. Haya, Ayubu ngapi? Sita ngapi?
6:4 ama 4:6, angalia hapo
Mambo 4:6 au 6:4.
Ayubu.
4:6. Nayo baba inasema hivi: Je,
Ndiyo. Nini?
dini yako sio matarajio yako?
Mpe. Kumbe matarajio ya mwanadamu ni nini?
Ni dini.
Na wewe unasema hutaki dini, unataka nini?
Dini yako sio matarajio yako.
Unaona, Hebu maliza andiko sasa.
Dini je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Aha, ndio kabisa. Aha. Kumbe sasa dini kumbe ndio matarajio yetu, si ni kweli? Inatakiwa tupate dini ili tuweze kumwelekea Mwenyezi Mungu kupitia mafundisho yaliyokuja nayo manabii.
Mjue Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo dini, ndugu yangu, iko na umuhimu sana. Hivi kwa Kiswahili, mtu ambaye hana dini anaitwa nani? Kiswahili tu cha kawaida, hapo haihitajiki andiko. Ukimwona mtu hana dini yoyote, kwa mujibu wa Kiswahili anaitwa nani?
Kabili.
Sasa wewe unataka dini ama hutaki dini? Ili usiwe kafiri, sitabidi uwe na dini. Na Mungu anasema anayetaka dini sio kuwa ya Kiislamu haitofanywaje?
Haikubariki.
Haitokubaliwa. Kumbe Uislamu ni nini?
Ni dini.
Ni dini. Uko tayari kufuata dini ya Kiislamu? Uko tayari? Ongea na maiki.
Simunie mkono.
Maana hapo nitampa Mungu ikiwa kinini imezidi Kikuyu. Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu?
Ya.
Kabisa.
Ya.
Saa hii kabisa, uchukue shahada, utamke maneno ili uwe Muislamu.
Sai. Kabisa.
Uko tayari?
Ya.
Takbir! Sijasikia Uislamu. Yaani kama wanaingia katika Uislamu tunapiga takbir kwa mnyonge. Nataka tupige takbir mpaka huyu mwalimu anayekuja mbele yangu huyu kofia idondoke. Takbir! Haijadondoka kofia. Ngoja ya mwisho basi. Hebu kohoa kidogo Muislamu. Kohoa tena mara ya tatu. Takbir!
Allahu Akbar.
Mashallah, hiyo ndio kiboko. Kama ukamata sasa chombo kinachoitwa mic, lakini chombo hicho kwa Kiswahili kinaitwa kipaza sauti. Kisha kama utatamka maneno mimi kwa lugha ya Kiarabu, kisha nikishatamka tutayatafsiri kwa lugha ya Kiswahili, na sehemu ya mwisho ni wewe kujichagulia jina.
Ya. I'm ready. Ya. Ya.
Sawa Kamau?
Ya.
Sawa kabisa. Hebu nyosha kidole cha kulia kuashiria kama Mungu ni mmoja. Asante sana. Sema bismi.
Ismi.
Nyosha kidole tu, maiki shika na mkono wa kushoto. Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Ismi. Lahi. Rahman. Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa
Ashhadu an la ilaha illa la wa
ashhadu anna
ashhadu anna Muhammad Rasul
Muhammad Rasulullahi. Sasa maneno hayo ni kwa lugha fasaha ya Kiarabu, lugha aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad, lugha ambayo iko ndani ya Qur'ani. Kwa lugha hiyo sasa tunamaliza maana ya kusilimu, tushamaliza. Tunarudi katika lugha ya Kiswahili ili uelewe ndugu yangu katika yale uliyotamka yana maana gani. Sawa Kamau?
Sawa.
Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana moyo, hapana moyo apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya haki, dini ya Kiislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya haki, dini ya Kiislamu.
Kwa maneno haya ndugu yangu, teremsha kidole chako chini, tayari ushakuwa Muislamu.
Kwa maneno ya
Kilichobaki sasa kwako 62:2 kitabu cha Isaya.
ya
62:2 yasema, na mataifa wataiona haki yako.
Aha. Kwa mujibu wa Isaya anasema na mataifa Wataiona haki yako
na wafalme wote
na wakubwa wote watajua sasa Kamau amekuwa mtukufu.
watauona utukufu wako,
Teremka.
nawe utaitwa jina jipya
Eh, eh, ndio mpe sasa. Kipengele cha mwisho ni kuchukua jina safi, tena jina jipya. Ungependa kuitwa nani katika majina ya Kiislamu? Jina gani? Ama tukuchagulie?
Yaqub.
Yakub. Wewe, Qur'an sura ya pili aya yake ya 236.
Allah.
Mbona kaka Yakub
Mbili mbili
ameenda 36 kwa 136 Qur'ani.
230.
Amechagua jina kiboko, yaani hapo 236.
Allahu Akbar. 136 nayo baba.
Ndio,
Inasema hivi 136, inasema semeni nyinyi Waislamu,
ndio,
semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa na Yaqubu.
ehe, ndio, ndio, ehe, ndio. Teremka, teremka, ehe. Mpe sasa, umesikia jina lako hilo?
Allah.
Kuna yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Isaka na Yakub. Teremka sasa, ndio.
Inaendelea kusema na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yote katika hao,
Ehe, asante. Na teremka, ndio. Sisi Waislamu hatuwabagui manabii wa Mwenyezi Mungu, ndio, ndio.
wote tunawaamini, na sisi
Teremka. Na sisi Waislamu
tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Takbir!
Allahu Akbar.
Asante sana Yakub, Mwenyezi Mungu akujalie ndugu yangu kwa kuchukua uamuzi.
Yakub, karibu sana.
Sasa atapewa kiti pale kizuri, viti vya VIP.
Karibu sana Yakub.
Asante sana. Weze Waislamu, Muislamu aliye, asante sana.
Alafu wenyeji wanafaa kupokea yule amesilimu.
Waislamu raha si raha, Waislamu raha sio raha.
Allahu Akbar.
Mtume anasema kumwongoza mtu mmoja akatamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ndugu yetu ameiona haki na hakuiona haki hivi hivi, akaamua pia kufuata. Amesilimu sasa hivi anaitwa Yaqub. Waislamu mkono juu. Waislamu peke yao mkono juu, Waislamu mashallah, tuko wengi sana. Ukimwona mtu ako na toothpick bana, huyu hajakula sukuma, amekula vitu vya maana. Kaka nikusalimie, wanakuita nani? Karanja. Kwani wewe Ngugi? Mbona watu wa nyumba ni wengi sana? Hebu Karanja nisalimie kidogo. Namna hiyo. Mtu anakula vitu vizuri bana. Kaa pale Karanja. Ukimwona mtu ana toothpick, sio chai amekunywa na mandazi.